Utukufu umestahili.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umetenda mema.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Utukufu Bwana.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umetenda mema.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima Bwana.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Oh Bwana. Heshima. Umetupenda Baba.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima. Oh,
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
heshima. Asante sana Bwana.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima. Utukufu ni wako Mungu wetu wa mwanzilishi.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima. Asante sana Bwana.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umestahili. Heshima. Asante sana Bwana.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima. Utukufu Baba.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Oh. Umetupenda Baba.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umetupa heshima siku ya leo, ukatupa uzima, ukatupa amani.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umestahili. Pokea sifa Baba.
UMESTAHILI heshima na utukufu.
Heshima.
Oh, UMESTAHILI heshima na utukufu.
Umestahili.
Tuguse mfalme wa amani, utukufu ni wako Mungu wetu wa mwanzilishi. Umestahili heshima Bwana. Pokea shukurani za mioyo yetu, maana Mungu wetu unastahili heshima. Unaweza kunyosha mikono yako juu, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa ile pumzi Mungu wetu ametupa siku ya leo. Hakika ni kushukuru, hakuna angeweza kutupa haya yote. Mungu wetu wa mwanzilishi amekuwa mwaminifu kwetu kwa mengi, ametupa uzima, ametulinda. Asante Bwana, umestahili heshima. Oh. Heshima, heshima.
Makofi ya shukurani, makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Yesu alikuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba anaweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowaguza macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus saith unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straitly charged them, saying, See that no man know it. But they, when they were departed, spread abroad his fame in all that country.
Ndio lazima tuangalie, ni kila mmoja aangalie
So we need to look around. Everybody needs to look around.
ule uthabiti ulienda wapi.
Where has the firmness gone out?
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona leo hofu, wasiwasi, shaka?
Why today fear, worries, anxiety?
Uliona nani hakufaulu ukasema ai, ikiwa hata yule mimi nitawezaje?
Whom did you see failing? Then you are shocked. If this person took and failed, who am I?
Ulinaswa na shetani kutoka siku hiyo.
You are tried by the devil from that day.
Amen.
Amen.
Ulisikia nani
Whom did you hear
amefika mahali kwa jambo fulani
has got to a matter
hata ametishika,
till he has been scared?
wewe ukasema ai,
And you said, now,
ikiwa hata ndugu yule dada yule
if this brother or this sister
amekosa kufaulu kwa lile,
has failed to succeed in this, now will I manage?
je, mimi nitaweza? Basi ulinaswa na shetani kutoka siku.
That is it. You are trapped by the devil from that day.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo shetani alikunasa,
From that day, the devil trapped you
maana hukuamini mwana wa Adamu.
because you didn't believe in the Son of Man.
Akasema basi kama ni hivyo, mimi je?
You said, what now? So if this is the case, what about me?
Na mimi je?
And what about me?
Na mimi je?
And what about me?
Yule ni mwanadamu.
That is a human being.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yesu hajabadilika.
But Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Uwezo wake hauchakai.
His power will never be worn out.
Mwanadamu anaweza kuingia shaka kwa jambo lote lile, lakini Yesu anadumu wa kuokoa, ukahesabiwa kutokuamini.
A human being can be doubtful in any matter. But Jesus endures to save. Then you are counted to be a disbeliever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio lazima tuangalie
That's why we need to look around.
shetani alipata wapi nafasi.
Where did the devil get a chance?
Amen.
Amen.
Ule ushujaa na ukakamavu na ungangari wa kwanza wa kuamini, shetani aliutoa wapi?
The courageousness and the firmness and the first strength we had to believe, the devil took it away from where?
Ulinaswa wapi?
Where were you trapped?
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
maana Yesu hajabadilika
Because Jesus has not changed.
na hatabadilika,
And he'll never change.
anadumu wa milele na wa milele na wa milele.
He endures forever and ever.
Ni dhambi gani ambayo imekuondolea ushujaa kwa Mungu
Which sin that has taken away your courage to God
na uthabiti wa kumwamini yeye?
and your resilience to believe in him?
Yeye ni uchungu, ni kutosamehe, ni kutokuachilia.
Is it bitterness, not forgiving, not pardoning?
Maana nasema ugomvi, ghadhabu, makelele, matukano yasiwe kwenu,
Because it says clamor, wrangles, and all bitterness not to be seen in you, but peace and forgiving one another.
bali amani na kusameheana kwe. Ndio Mungu atafanya kazi pamoja nawe.
That's when God will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.